Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli leo Ijumaa tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie Ijumaa yetu ya kheri. Lakini kuna matatizo Mombasa makubwa sana ndugu zanguni, ya kwamba jana tumemnukuu Mheshimiwa Abdulswamad akituambia ya kwamba ajenda yake kubwa ambazo atazifanya kwa siku 100 ni watu kujipaka piko na vijana kwenda kujifundisha kunyoa, yani vinyozi. Lakini haya ya kuleta investor ndani ya Mombasa County hana. Ndio nikawaambia huyu jamaa na kibarua ya kwamba kazi alizonazo ni zile zile za huyu jamaa. Alafu tukimnukuu Mheshimiwa Abdulswamad, ajenda yake yote ni zero ndugu zangu, ni ya kwamba tuangalieni baraza lake la mawaziri litakalowekwa na ma MCA nominated watakaochaguliwa ni kina nani, ndio mtajua kweli mambo yatakuwa ni yale yale. Tutakuwa na shida ndugu zanguni, msifurahikie mkasema oh, twaomba Mheshimiwa Abdulswamad kweli atukatae yashapita, lakini je, atageuza system? Japokuwa ma MCA watakuwa ni wale wale, je, wataleta mabadiliko ndani ya Mombasa County ama na wao watatumikia wale wafalme wao? Hapo ndo penye matatizo. Nikimjibu gavana wa Mombasa County ya kwamba jana anasema kuna mbunge wa UDA aliyemwambia kwamba yuko wapi sasa? Ni kweli yuko wapi? Wajua gavana Ali Hassan Joho kama angelipata huu waziri, watu walikuwa na tashwishi ndani ya Mombasa County mkubwa sana, ambapo kuwa watu hawangelala ndani ya Mombasa County kwa yale majivuno yake. Majivuno hatuelewi ni tabia gani zile alizonazo yeye. Sasa hizi tabia zake ndio watu hawaridhiki nazo. Hizi tabia zake ndizo watu hawaridhiki nazo, kujinaki, kujigamba. Kuna wangapi wanacho lakini hawako kama yeye? Kuna wangapi wanacho kumshinda yeye? Sisi twaona tuko sawa sawa na yeye, kitakachotufaa sisi ni mwanandani, amali yako. Lakini hayo yote ya Mwenyezi Mungu ameyasahau. Alikuwa akituambia yeye atacheza ngoma, atadance. Mbona kutuletea hao waimbaji? Mbona hukutuletea hao waimbaji? Na wewe kweli ni mwanamume uliyetimia kweli kweli. Waimbaji wako wapi? Wewe wacha kuadaa wakazi wa Mombasa County. Sisi tunamwambia Bwana William Ruto, wale wote wenye vibandari ndani ya poti cancel, kwa sababu serikali haipati ushuru wowote. Ushuru unaenda kwa hawa jamaa ndo wanajipiga vifua. Kwa hiyo sisi tunakwambia Bwana William Ruto, kweli waturegeshea poti, lakini wenye vibandari ndani ya poti vyote cancel. Kuna makampuni makubwa mengi sana, MSC nini, mengi sana makampuni ambayo yana uwezo ya kuajiri watu na kuleta ajira nyingi sana, lakini leo utapatia watu, mtu mwenyewe hana kitu, yupatiwa kazi ambayo ya mapeni, yuwadhulumu wale wale wafanyikazi. Yeye mwisho hiyo kampuni ya poromoka, atauza kila kitu, hana kitu. Kwa hiyo wote wenye vibandari ndani ya poti, rais wetu mpendwa Bwana William Ruto, cancel hizo tenda zao ama hivyo vibandari vyote virudi kwa serikali, na serikali itatengeza pesa nyingi sana. Tumesikitika sana ya kwamba wananchi wanalalamika kwa tatizo la mafuta. Ni kweli tatizo la mafuta liko, tumeona EPRA wakiongeza nyongeza, lakini mpaka tujiulize wenye kuleta mafuta ni kina nani? Kampuni tano ambazo ndio wamiliki wakuu wa mafuta. Na tukirudi nyuma tunaona Mheshimiwa Rais alikuwa akituambia kwamba baada ya miezi 3 mtaona. Haya ndio mwaona. Leo ni nani anayemiliki, wanaomiliki mafuta ndani ya nchi ya Kenya? Rais wa nchi ambaye ni mwenda zake, ambaye ni mstaafu, mmoja wao, Raila Odinga mmoja wao. Wako watano ambao wanaleta sabotage kwa serikali. Sasa hii ni hatari kwa nchi bosi. Bwana William Ruto ndo anataka kuona hata wale wenye uwezo mdogo mdogo nao wanapata tenda hizi za kuagiza mafuta, mafuta yatashuka. Lakini leo wakiachiwa hawa makatels, ndio Bwana William Ruto akisema atadili na makatels. Makatels ndio hawa leo wanatuonyesha nguvu yao kwa nchi. Mwananchi achukie serikali yao.
Mwananchi achukie viongozi wao. Hii ndio hatari kubwa sana, na tunatahadharisha vyombo vya habari ya kwamba vyombo vya habari hivi kama ambaye vinapigia njuga hawa ndugu zetu wa opposition kwamba lile jambo wanalofanya ni sawa. Vyombo vya habari vingi sana ndani ya Mombasa County vinapigia njuga ya kwamba ukipiga simu ukiwaelezea mambo hayo wanakwambia au usilete story hizo, lakini wao wanataka kusabotage serikali. Kwa hivyo Bwana William Ruto, tunakuomba viangalie sana vyombo vya habari vilivyoko ndani ya Mombasa County, vinginevyo vina sabotage serikali kwa njia moja ama nyingine. Vyombo vya habari tunaviambia vitaleta tabu, kwa sababu hata zile kauli za kina Martha Karua walizosema kwa serikali ambayo iko mamlakani imenyakua, lakini leo kama mimi ndio ningesema namna hiyo ningekamatwa. Kwa nini kauli zile sisi tutakazotoa wao wanaziedit? Kwa nini wasiziedit hizi kauli za kina Martha Karua, Raila Odinga? Tunamwambia Raila Odinga ya kwamba maandamano sio suluhisho. Ulienda mahakamani ukapigwa na chini, Raila Odinga. Kwa hiyo kama unataka kufanya maandamano, Raila Odinga, kusanya familia yako, kusanya rafiki zako, hao hao magavana kujipiga vifua, waeke barabarani, tujue kweli wewe una uchungu. Lakini leo watakuleta hamasa kwa wananchi waingie barabarani, wachukie serikali yao, alafu wewe utakapopata nusu mkate hakuna anayefaidika. Licha ya sisi wakazi wa Mombasa, hata kule kwenu watu hawafaidiki na nusu mkate hawakufaidika. Unaifaidika ni wewe na familia yako, Raila Odinga. Kwa hiyo tusiwe watu wa kupotea maboya, ndugu zangu wa Kenya, lazima tuwe soba. Raila Odinga anatafuta njia ya kuingia kwa serikali kama Raila Odinga, lakini kupitia wananchi. Ndio niliwaambia Raila Odinga anacheza na akili za wananchi. Raila Odinga anafanya biashara na wananchi. Je, mmeshuhudia kama Raila Odinga anafanya biashara na wananchi? Kama leo kama kweli Raila ni mwanademokrasia, angalitulia akakosoa serikali. Lakini leo anataka kuadaa wananchi wachukie serikali yao. Kuchukia serikali yao, yeye anufaike na yeye aitwe njoo na wewe ukae hapa. Na Bwana William Ruto na makamu wa rais Bwana Gachagua aliwaambia hata nusu mkate safari hii hupati, ni sadakta kabisa. Raila Odinga ametufanya sisi maskini kama wakazi wa Mombasa County. Sisi tunamwambia bana Mheshimiwa Abdul Swamad ya kwamba kazi ulizonazo mbele yako ni nyingi sana, ndugu yangu Abdul Swamad, ya kwamba mimi kama Professor Naaman sioni kama utabaleta mabadiliko ndani ya Mombasa County, sioni, kwa sababu wewe umeshikililiwa kama remote, unakontroliwa. Huwezi kuleta mageuzi yoyote ndugu yangu Mheshimiwa Abdul Swamad, huwezi kuleta mabadiliko kwa sababu bado wewe uko chini ya himaya ya hao hao jamaa, bado uko chini ya himaya ya hao hao jamaa. Kwa hiyo huwezi, na ukileta nyefu nyefu utaimpichiwa na MCA. Wewe mwenyewe wajua ulipita vipi Mheshimiwa Abdul Swamad? Hata leo uwaruke hao jamaa, wajua ulipita vipi wewe? Mimi nakupa taarifa kamili. Ukiwageuka hao jamaa, Francis Thoya anachukua uongozi. Mimi nakupa elimu ya bure. Ukinapowageuka, Francis Thoya atachukua uongozi, atakuwa gavana wa Mombasa, Bwana Francis Thoya. Lakini wewe Mheshimiwa Abdul Swamad, vile unavyokwenda, kama hutatii amri ya hao matajiri, basi wewe utakuwa kwa shida. Utaiona kwa view sasa ugavana. Mimi nakupa. Lakini kama utafanya kazi kikweli kweli, lakini sisi tunaomba Bwana William Ruto, kama kweli Bwana William Ruto atambana hawa matajiri wanaonyanyasa wananchi wa Mombasa County, basi Mheshimiwa Abdul Swamad atapata afueni. Kama Mheshimiwa William Ruto atawabana hawa vichuzi wa Mombasa County wanaojipiga vifua, atawabana, basi sisi tutakuwa katika afueni. Mimi jana nashukuru ndugu zangu, nilihudhuria katika kuapishwa kwa Mheshimiwa Abdul Swamad, nikakutana na vichuzi wengi sana katika uwanja ule. Wengine wananiambia, oh, wewe mkashifu Mheshimiwa Abdul Swamad. Wengine wao wazazi wao wanafaidika na kaunti huu utawala ulioisha wa kina Ali Hassan Joho. Wengine wao wanafaidika na utawala ulioisha wa Ali Hassan Joho na utawala huu ambao waingia wanataka kufaidika nao. Tumeona wengine wakipata mpaka security ya kaunti.
Wakitumia magari ya county government ambayo kuwa ni pesa zetu sisi wananchi wanatumia wao. Jamani, Mheshimiwa Gachagua, haya mambo lazima uyaangalie Mheshimiwa Gachagua, ya kwamba leo mtu ameacha kazi kwa county government, bado anapata ulinzi wa county government, anatumia resources za county government, na yeye si mfanyikazi wa county government. Huoni ni masikitiko? Leo pesa ya mlala hoi inatumiwa kwa ubinafsi. Jamani, hebu tuangalieni haya mambo ni makubwa jamani, na tutakuja yasema na tutawataja. Leo watoto wa mafoma wanatuambia sisi tutatawala tu Mombasa, japo kwa babako alikofoma. Leo unatutambia na mnatumia resources za county government na ni hatia. Bwana Gachagua, tunakuomba hili jambo uliangalie kwa makini, tuma intelligence wako, na tutakwambia sisi wanaotumia resources za wananchi na wao sio wafanyikazi wa county government. Hili linatuumiza sisi moyo sana, Mheshimiwa Gachagua. Tatu, tunawaambia ndugu zanguni, kweli siasa imeshaisha, lakini tunaangalia kwa undani zaidi Mombasa County vile ambavyo inadhoofika kila kukicha. Tumeambiwa bandari imerudi, lakini wale walikuwa wakisema ya kwamba hii ni danganya toto, hino ni danganya toto ya bandari kurudi. Na tulifanya maandamano kwa wiki 15 ndani ya Mombasa County na shirika moja la jita First Action. Mwisho walikuwa wakimkejeli makamu ya rais, wakimkejeli makamu wa rais. Sasa sisi tunaomba kiongozi huyu ajitokeze wazi atuambie ya kwamba bandari imerudi Mombasa. Na sisi watu wajua shirika hili halifanyii kazi la kufanyia kazi Mheshimiwa Abdulswamad. Shirika hili linampiga upatu Mheshimiwa Abdulswamad na wao wapate kazi. Na mashirika mengi ndani ya Mombasa County yalikuwa yanafanya kampeni Mheshimiwa Abdulswamad. Mashirika, Mheshimiwa Gachagua, mashirika ya lazima pia uyamulike. Sio mwangalie upande mmoja serikali, iangalie hata hawa. Leo Mombasa County ilikuwa na deni la peni ngapi? Leo Mombasa County ilikuwako na miradi gushi. Mombasa County watu wanalia, mashirika haya yako hapa hayazungumzii. Tutakuta mashirika yapeleka maboksi kumtetea Raila Odinga. Mashirika haya haya yatetea haki za kibinadamu, kumbe yamtetea Raila Odinga. Jamani, tuna matatizo Mombasa. Leo dhiki zilizoko ndani ya Mombasa County hawazioni. Ndio twasema mashirika haya yalikuwa yamtumikia Raila Odinga na Ali Hassan Joho. Kwa hiyo kuna matatizo jamani. Lazima safari hii tutaunda vuguvugu ndugu zanguni. Kwanza tunahitaji railway station. Railway, ardhi za railway station. Bwana William Ruto, hizi zirudi ni ardhi za umma. Ardhi ya railway station ni ardhi ya kihistoria. Pale tunaweza kuweka museum. Leo imekatwa kama vipande vya papa, imewekewa magari. Ni ya nani railway station? Kwa hiyo tunakwambia Bwana William Ruto, railway station ardhi zake zirudi ziwe ardhi za umma. Tunaomba leo ndugu zetu wa Lamu wanalalamika, Mombasa wanalalamika kwa utawala huu ulienda. Kwa hiyo tunakuomba Bwana William Ruto, ardhi ya railway station irudi ni ardhi ya umma. Sio mtu binafsi ajipige kifua, wengine wanafanyia biashara, hazitufaidishi sisi kama wananchi wa Mombasa County ardhi hizi. Bwana William Ruto, tunakuomba ardhi hii zirudi kwa umma. Tunaunda vuguvugu letu jamani, kutetea haki za wananchi wa Mombasa. Vuguvugu hili, kila ardhi iliyochukuliwa na raia ama na mabwenyenye, tutakwenda mpaka hapo, tukae hapo, tuhakikishe Bwana William Ruto hii ardhi imerudi kwa umma. Hili tunakuhakikishia Bwana William Ruto, tutaenda tukae hapo, hata kama kujifunga sengenge, tujifunge sengenge hapo, tuhakikishe ardhi imerudi ardhi ya umma. Leo ardhi itachukuliwa kiholela holela kwa ubabe. Leo Mombasa County iko huru. Ulikuwa ukijenga orofa 5, moja ni ya wao hao wenye mji. Mheshimiwa Abdulswamad hakugusia hizi ardhi, hizi nyumba ambazo zinachukuliwa Na watangulizi wake zitarudi mikononi kwa wenyewe, ama bado naye ataendeleza yale yale? Hakuyazungumza haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdulswamad, tuambie ukweli, wale waliokuwa wakijenga nyumba orofa 5, moja ni ya wafalme wa Mombasa. Je, utazichukua waregeshe wenyewe ama bado utaendeleza huyo anyanyaso tena na hawa hawa? Kwa hiyo Mheshimiwa Abdulswamad bado uko na kazi. Wananchi bado wana hofu na wewe. Hebu watoe hofu, waambie wale waliopokonywa hizi nyumba zao wataregeshewa. Kama kweli wewe ni mwanamume, waregeshee hizi nyumba zao. Leo kuna watu mpaka approval wamechajiwa milioni 2, milioni 3 ndani ya Mombasa kuwekewa approval. Leo unatuambia unaondoa sijui pesa gani, unaondoa pesa gani? Watu wamedhulumiwa. Watu wamedhulumiwa kiasi kikubwa sana ndani ya Mombasa County. Mwisho nikimalizia, jamani, vijana lazima tuangalie pia hii michezo endeshwa vipi. Leo michezo, wafanyabiashara wanaanzisha michezo. Sikizeni ndugu zangu, wanaanzisha michezo, kila kilabu kilipa 20,000 kwa tournament. Akishinda wapatiwe zawadi. Je, ile tournament wameandaa wenyewe wale vijana ama ni huyu mwenyewe ameanzisha hii tournament? Kama kweli watakuwezesha vijana, ni wewe uanzishe kila kitu wewe mwenyewe. Vijana sitoe hata peni. Leo vijana wa Mombasa County wanachajiwa 20,000 kwa tournament hii na bwenyenye. Jamani, masikitiko. Je, waendesha tournament ama wawagandamiza wakazi wako? Na wewe ni mfanyabiashara wa sehemu hii, lakini leo badala kuwawezesha vijana wawapora vijana shilingi 20,000 kila timu hadi uanzishe tournament. Wewe mwenyewe tunakwambia, wewe ni mfanyabiashara hapa, lazima pia uangalie wenyeji hapa, sio kuwapora wenyeji. Ndugu zanguni, safari hii tunakuja na kasi mpya, ari mpya. Safari hii tunakuja na ari mpya, nguvu mpya. Kama ni Mombasa sasa hii itatengezeka, lakini tunakwambia Mheshimiwa Abdulswamad, kama kweli utasikiza maneno haya utafanikiwa. Na mimi nawaambia ndugu zangu wa Mvita, uchaguzi wa Mvita unakuja. Uchaguzi wa Mvita unakuja. Hii ni kimbunga. Hiki ni kimbunga kinakuja Mvita. Mwambieni Machele habari hizi, habari anazo. Habari Machele anazo. Kwa hiyo tunawaambia ndugu zangu, ni watu wajipange na wachague kiongozi mwenye kutetea maslahi ya wenyeji wa Mvita. Ndugu, tunakuombea ndugu yetu Omar Shalo, kiti hiki inshallah utakipata badala ya maregeleo ya uchaguzi. Lakini yale mliompeleka bunge, ndugu zangu, ni wako ni fedha kubwa sana ndani ya Mvita, kumweka mbunge kuongea mwenye matatizo, mbunge kusoma karatasi matatizo. Jamani, mwapeleka nini? Mwapeleka mtu mwenyewe asielewi, mwapeleka nini? Mtu mwenyewe ukimwangalia hujui yuko sawa ama yukoje. Ndugu zanguni, badala kupeleka maziwa mwapeleka nazi. Wajua tui na maziwa la fanana. Badala kupeleka maziwa mwapeleka nazi. Ndio ndugu yangu aitwa Said Naaman anambia hii ni tui, si maziwa, ni tui. Said Naaman anaambia hili ni tui, si maziwa. Mwisho nikiwaambia ndugu zangu, Mvita tumchague na Omar Shalo. Uchaguzi unakuja ndani ya Mvita, ndugu zanguni. Na wale wote wenye vibandari ndani ya poti, bwana William Ruto, cancel! Cancel! Waliopata vibandari ndani ya poti, cancel! Hawa ndio wanaumiza uchumi wa wananchi wa Kenya. Leo serikali inapata mgao mdogo sana, pesa zote zinaenda kwa hawa jamaa. Kwa hiyo cancel! Tunakuomba Mheshimiwa William Ruto, cancel. Na wale wenye kumiliki vibandari katika ardhi za railway, cancel. Full stop. Ndugu zanguni, tunawaambia tena, Mombasa safari lazima iwe na mageuzi makubwa. Sio kuna wengine wako kwa magrupu ya WhatsApp wanatafuta kazi. Wanatafuta kazi kwa migongo ya watu. Haya ndio watu hayataki. Na wao walikuwa wakifanya kazi, kazi zao zimeisha, sasa wanatafuta kazi. Nafikiri nikisema hivyo wengine washanielewa. Tunawaomba ndugu zangu wa Mombasa County, muwe patient. Tuweni watulivu, tuangalieni huyu jamaa miaka miwili mitatu atatupeleka vipi. Kama atatupeleka vizuri, hata mimi nitamuunga mkono, lakini kama mambo ni yale yale, atatangaza vita na Professor Naaman.
Kama mambo yatakuwa yale yale, atatangaza vita na Professa Naaman. Lakini kama lao atatupeleka vizuri Mheshimiwa Abdul Swamad, kama atatupeleka vizuri Mheshimiwa Governor, tutafanya naye kazi. Lakini safari hii tunakuja na vuguvugu jipya, ndugu zangu, ni vuguvugu jipya la mageuzi na kutetea haki za wananchi wa Mombasa County. Ng'oa mti, panda mti.